Karibu Tuzo Online.
Utawala umerudi.
Simba wanarejea. Performance ya timu yetu tumeappreciate kwa kila kitu katika siku ya leo.
Vibaya mno. Yes.
Mara mwisho mlikuwa bora sana pale Tanga, lakini Yanga Afrika alikosa ngao na akaenda kuchukua ubingwa. Mara hii mmekosa nyie ngao, pengine inaweza kuwa ni dalili nzuri kwa upande wenu.
Ona mtoto ndogo hiyo.
Tunasema kwanza yaliyopita si mbele, tugange yajayo. Mechi imekwisha na ngao tumepoteza, tunakubali hili. Lakini kila mmoja anaona namna ambavyo usajili tulivyofanya. Kwa sababu ukiangalia tuna mabadiliko makubwa kwenye kikosi. Tuna maingizo makubwa kwenye kikosi.
Sana. Sana kaka.
Hakuna mwana Simba, nikwambie ukweli, aliyetarajia kuona performance ya Simba kwa 100% namna ambavyo vijana wafanyaje walivyocheza.
Vibaya vibaya kaka.
Kikubwa tuchukue nafasi hii tuwapongeze watani, lakini pia tumpongeze Hery Sasii. Mwisho wa siku mwambie Hery Sasii kwa NBC VAR itakuwepo. VAR itakuwepo. Na ndio maana wana Simba tunaomba siku zote VAR ifanye nini? Ifanye kazi.
Leo mwisho. Mbeleko leo mwisho.
Tulitamani hata leo VAR ifanyeje? Iwepo. Kwa hiyo tunaambia walimu, tunaambia makocha, hususan tunamwambia bwana Hery Sasii atakutana na VAR kwenye NBC.
Mbeleko leo mwisho.
Wao mtazamo wao na wana sababu zao mwamuzi.
Kwanza wanatakiwa wanatakiwa mshukuru amewabeba.
Tumshukuru tena. Tumshukuru tena.
Wamshukuru.
Wamshukuru.
Nyinyi ndio mnatakiwa mumshukuru, sio mumlaumu yule Hery Sasii.
Leo mtumshukuru tena. Bwana Risasi.
Nyinyi ndio mumshukuru kwa sababu
Haya basi.
Huyo refa
amewasaidia. Maana wangepigwa nyingi hawa.
Haya basi, haya basi. Wanavyotaka wao tunamshukuru.
Mshukuru.
Wanavyotaka wao.
Tunamshukuru kwa
Yaani
Ila kaka, sisi kama wana Simba, sisi tulia basi, kama unataka kamera njoo.
kuwasaidia wao.
Kamera nini babu?
Basi kausha basi, hata sisi tunafanya interview. Sisi kama wana Simba, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Paniki.
Hatukutarajia hichi ambacho kimetokea, kwa maana ya kwamba ya performance ya timu yetu. Sisi tumekubali leo tumefungwa tena na Yanga. Tumenielewa? Tumekubali tumefungwa tena. Ila kitu ambacho wana Simba tumefurahi na kufarijika, tumeiona Simba ya ubaya ubwela. Tumeiona Simba ya wana Simba wanayoitaka. Hicho ndio maana leo hatumlaumu Mangungu, leo hatujauziwa mechi, leo hatujafanywa kitu chochote kile. Ukimtoa bwana Hery Sasii, ukitoa vitu vingine, leo hatuna wa kumlaumu. Halaumiwi kiongozi yoyote na wachezaji wetu wasife moyo, wasione kwamba ndio mwisho, huu ni mwanzo. Hili ni kombe la ufunguzi wa ligi. Tunaenda kuanza awamu nyingine ya ubaya ubwela. Tumekubali wana Simba sisi leo kiroho safi tumekubali Yanga kafanyaje? Katufunga. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wetu, Simba yetu inarejea. Simba yetu imerejea.
Ila nikwambia K.
Sisi kama wana Simba tumefurahi. Tumefurahi na hatuwapi pressure viongozi wala wachezaji. Leo hatuna wa kumlaumu. Halaumiwi Mangungu, halaumiwi Try Again, halaumiwi Mo, halaumiwi kocha wala mchezaji. Football imeamua, tumekubali. Tunaipa moyo timu yetu kwamba huu ni mwanzo. Kocha asivunjike moyo. Sisi wana Msimbazi tutajazana kwenye dimba la Mkapa kwa Simba hii. Mimi naona hadi ubwela.
Ubaya, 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 ubaya.
Ubwela. Ubwela. Ubwela.
Simba imerudi.
Sisi tunachokiomba Mwenyezi Mungu atulindie wachezaji wetu, Mwenyezi Mungu atulindie viongozi wetu. Sisi mashabiki hatujawahi kuwa na kazi mbovu. Simba hata iweje, utakuta tupo kwenye dimba la Mkapa, tumemwagika tukishabikia timu yetu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu alinde wachezaji wetu na Huda na Sokoro Kwinyo. Sisi tumeridhika na timu yetu hii. Safari kaka naolewa. Safari hii kaka, kaka. Mbona unamtafutia mtu kiki? Mbona unamtafutia mtu kiki?
Dada na shemeji yupo.
Mbona unamtafutia mtu kiki kaka? Kaka.
Unataka kumpeleka mtu mjini?
Sisi hatutaki hizo habari.
Unataka kumpeleka mtu mjini?
Tunachojua sisi leo tumefungwa na Yanga, tumekubali, tumeridhika, lakini timu yetu tumeiona.
Na tunapongeza
Wana Simba wapunguze pressure. Wana Simba wapunguze pressure. Wasiipe timu pressure. Wasiipe timu pressure, wasiupe uongozi pressure. Tumeanza pazia la ligi limefunguliwa leo. Tumefungwa, tunarudi nyumbani. Kuteleza sio kuanguka. Wana Msimbazi timu wanayo. Timu wa tuna wiki tatu tu kaka. Wiki hizi wale watoto wote wapya. Wale watoto wote wapya. Acha tuendelee kusubiri. Ligi inakuja. Ligi inaenda kwa sisi kaka. Wana Simba unawajua.
Kilo safi.
Wana Simba wakiudhiwa, wana Simba wakiudhiwa, wakikerwa, wakiumia.
Kadai huko.
Wana Simba wakikerwa, wakiudhiwa, aidha na uongozi, aidha na mchezaji yoyote. Wana Simba tunanyoosha maelezo. Leo hii tunanyoosha tena maelezo. Hatuna yoyote wa kumlaumu katika hili. This is football, mpira umeamua.
Lakini pia Elisasi ameamua. Sisi wana Simba tunampongeza.
Ubaya, ubaya, ubaya.
Ubwela. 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 Simba Pacome aongee. Pacome ana raha. Pacome aongee.
Moja tumesema kwamba watu wa Simba ni watu wa football. Kei nafikiri ameongea, amenyosha kila neno kwamba dakika 90 zimekwenda kuamua. Lakini nanyi waandishi wa habari mtakuwa kweli. Performance ya Simba mmeiona, si ndio? Tuna kikosi zaidi ya watu 13, 14, tuna kikosi kipya, tuna mwalimu mpya, lakini sisi kama Simba tumekubaliana na mazingira yote. Na mwalimu ametuambia cool down, tutafanyaje? Tutakutana. Na ndio kwanza leo tumesema kama alivyosema Kei, panzia la ligi limeenda kufanyaje? Kufunguliwa. Leo je, shangaa mechi hapa watani wa jadi. Simba tumepoteza hii mechi, lakini angalia nyuso za mashabiki wa Simba. Angalia mioyo ya mashabiki wa Simba. Hakuna mtu anasema ovyo kwa sababu ameridhika na performance ya timu yetu.
Sawa. Kisugu, unaona fainali ikikosa ladha bila uwepo wa Simba?
Mimi nafikiri hilo watajibu wenyewe wenye finali yao. Sisi la kwetu tumefanyaje?
Tumelimaliza.
Tumemaliza.
Uzuri wa shirikisho wote mmetuachia sisi watu wa klabu bingwa, tunaendelea kupambana.
Asante sana.
Maana tuliopo fainali ni wote ambao tutashiriki klabu bingwa. Yani washirikisho wote wameondoka. Coastal Union kapigwa 5, huyu kapigwa 1, yani wanajielezea tu, wanajitetea. Lakini ukweli ni kwamba sisi klabu bingwa ndio tunaenda kukutana fainali kuonyeshana wanaume.
Hawajaumia ukasema wameshazoea.
Mimi sijaelewa kusema ukweli. Kwanza sijawahi kufuatilia, naona tu wachezaji wacheza tu mradi, ila sijawafuatilia kabisa.
Simba hii akina Jinchaz.
Wao si wamesema kwamba leo si wamelizika sijui nini, wamekiona kikosi chao sawa, ligi inaanza. Maneno yao tunayahifadhi, tutakutana tena baada ya ligi. Sasa sijui watasema nini kingine, maana sasa hizi wamesema wamelizika, tutakutana nao tena.
Sika kwa sababu ameshazoea kufungwa.
Ndio maana nasema hivi, wa klabu bingwa tunaendelea kukutana fainali. Kisha wote mmetuachia sisi watu wa klabu bingwa, tunaendelea kupambana. Maana tuliopo fainali ni wote ambao tutashiriki klabu bingwa. Yani washirikisho wote wameondoka. Coastal Union kapigwa 5, huyu kapigwa 1, yani wanajielezea tu, wanajitetea. Lakini ukweli ni kwamba sisi klabu bingwa ndio tunaenda kukutana fainali kuonyeshana wanaume.
Hawajaumia ukasema wameshazoea.
Mimi sijaelewa kusema ukweli. Kwanza sijawahi kufuatilia, naona tu wachezaji wacheza tu mradi, ila sijawafuatilia kabisa.
Simba hii akina Jinchaz.
Wao si wamesema kwamba leo si wamelizika sijui nini, wamekiona kikosi chao sawa, ligi inaanza. Maneno yao tunayahifadhi, tutakutana tena baada ya ligi. Sasa sijui watasema nini kingine, maana sasa hizi wamesema wamelizika, tutakutana nao tena.
Sika kwa sababu ameshazoea kufungwa.
Ndio maana nasema hivi, wa klabu bingwa tunaendelea kukutana fainali, si Jumapili fainali. Kwa hiyo tutaonyeshana wanaume wetu, kombe tunalichukua na tunalitaka.
Hawa wameridhika kwa sababu amesha.